Okay, to my fellow youths, ningependa kuambia tukipata hii pesa ya Nyota tutumie vizuri. Mzazi asikudanganye, nisaidie nitarudisha. Hawezi rudisha, na sijasema kwa ubaya. Alafu tena tusitumie pesa kununua.
Unajua anakusikia, anakuona huko nyumbani.
Haina shida. Kitu ingine tusitumie kukunywa mnyweso, pombe. Pombe itatuharibia na hatutaweza kufungua biashara.
Lakini amesahau kusema msitumie kulipa fare.
Fare ni lazima, lakini
Msilipe fare, wasilipe, wasiwadai fare, si ndio? Governor.
Thank you very much. Yangu ni kuencourage vijana kwamba mjoin cooperatives na SACCOS kwa sababu county governments tuko na department ya trade, huwa tunapeana pesa kwa SACCOS na kwa Cooperative Enterprise Development Fund ili wasaidie kusalisha hizo pesa kuwa nyingi. Kwa hivyo hakikisha kutoka hapa wale wanatoka Uasin Gishu mu visit our service center ili mtakuwa guided vile mnaweza kujoin kwa cooperatives, vile mtaweza kujoin kwa SACCOS, ili tukitoa pesa sana sana tunapatiana minimum 500,000 Kenya shillings. Hiyo mkipata hiyo itawasaidia msonge mbele. Asanteni sana.
Asante. Langu ni moja tu kwa vijana, tujitume ili tubadilishe maisha. Asanteni.
Pia encouragement yangu kwa vijana ni kwamba this is one of the many programs ya serikali. Sisi tunataka kuwaomba mjitume, mjue pia kuna various programs ya serikali. Umesikia kwamba katika agriculture na hii region yetu yote we are more of agricultural. We have a lot of opportunities and a lot of resources available in SACCOs, available in our programs ya serikali, NAFCDP and all the others. So hii pesa kidogo umepata, take advantage of the existing opportunities in government, including hii tumesema kwamba tunataka kuwapatia waiver for business license. Msipojituma na mkuje mbele yetu na kutuambia we are a beneficiary of this program, you have promised us to give us a waiver, you will not benefit from it. So vijana, jinsi mumejituma mpaka saa hii, tunawaomba ya kwamba mjitume kwenda mbele so that from these 10,000 beneficiaries, let us in another 2 years benefit this region by having another almost 30,000, 40,000, 50,000 young people out of this program. So muzidi kujituma.
So to my fellow youths, I want to encourage you, you take this money not as a grant, but as a loan. You can account for every coin. Don't go buy phones, clothes, or kupiga nayo sherehe. And finally, you go reinvest before enjoying the profit. It's a grant, not a profit. And finally, Nyota will not change your life. The discipline you apply to it will.
Thank you.